Kipindi ilifika mpaka mimi mwenyewe nikawa sielewi, kwa sababu unaweza ukamcheki mtu yani anakwambia napitia situation ngumu sana, naomba uniombee, ikawa inanichanganya. Sasa sijui namuombea, yani namuombea kwa namna gani, lakini ukimwangalia mtu the way alivyo, of course inakutia katika mashaka makubwa sana. Mimi ni mtu wa karibu sana na Nisher. Nisher ni my brother, ni jirani yangu hapa nyumbani. Kiukweli kabisa ni jambo ambalo limenisikitisha sana na mpaka leo hii sielewi. Leo ni siku ya tatu tangu afariki, lakini bado nipo dilema, bado napata maswali mengi. Ikiwa Nisher ni mtu ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu, mshauri wangu, na ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire kwa kazi zangu ambazo nazifanya, na of course nilikuwa nategemea ni mtu ambaye atakuja kunivusha kwenye ndoto zangu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akinipa moyo, akini-inspire kwamba kuna siku, kuna level ambayo nitakuja kufika. Lakini mpaka kuja kufika siku ambayo nasikia kifo chake, of course sielewi, yani sielewi ni nini, kwa sababu siku moja tulikuwa tumekaa hivi, nimempigia simu tukaongea mambo yetu, kuna kitu nilimwambia nielekeze. Kwa hiyo akaniambia, mdogo wangu, naomba uniombee. Of course ni jambo ambalo liliniweka njia panda, sikujua ninamuombea, namuombeaje na namuombea akiwa na tatizo gani. Of course ni jambo ambalo liliniweka katika dilema kubwa sana, mpaka nakuja juzi hapa nasikia kwamba amefariki. Imenivunja sana moyo, kwa sababu kuna kipindi ukienda ukimwangalia uelewi yani anasumbuliwa na nini. Unaingia ndani, ukitoka unatokwa na machozi bila kujijua, kutokana na situation ambayo alikuwa nayo. Jambo ambalo lilikuwa linachanganya sana. Kwanza kabisa, Nisher ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kusimamia katika misingi yake. Ni mtu ambaye alikuwa hayumbishwi na ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana. Nafikiri watu wengi wanamfahamu ambao wamefanya naye kazi kwenye industry ya video production. Na ukiacha hivyo, pia Nisher ni mtu ambaye alikuwa anajua kuproduce music na pia yeye mwenyewe alikuwa ana uwezo wa kuimba pia, ukiachana na video production. Lakini wengi wanamfahamu Nisher kwa uwezo wake aliokuwa nao katika video production. Ni mtu ambaye alikuwa, yani ukizungumzia industry ya video production ya sasa hivi, ni mtu kama Nisher ndo mtu ambaye alifanya mpaka sasa hivi watu wanafanya. Yani naweza kusema kama ndo wale waanzilishi ambao walikuwa wanafanya production kali hapa Tanzania. Of course ukizungumzia kina Hanscana, kina Alfani, unaona kabisa walianzia, yani Nisher ndo alikuwa mtu wao ambao anafanyaje, anawa inspire wale kufanya kama anavyofanya yeye. Maanake mtu mpaka mkiwa inspired kupitia mtu fulani, maanake huyo mtu yeye ndo ameanzisha kufanya kitu kikali katika industry. Kiukweli tunamkosa mtu ambaye ni muhimu, yani bado tulikuwa tunamhitaji, lakini ndo hivyo, Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua kiumbe chake. Inauma, inauma. Nakumbuka neno la mwisho ambalo aliwahi kuniambia Nisher. Aliwahi kuniambia, mdogo wangu, wewe kuna kitu unacho na unatakiwa uongeze juhudi kubwa katika kupambania ndoto zako. Of course, yani katika kitu ambacho siwezi kukisahau ni hicho ambacho aliwahi kuniambia.